Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Insha Allah, kama tulivyotaja, tutazungumzia katika nyakati hizi za hija mambo ambayo yanahusikamana na hija. Katika muda huu tunazungumzia mahdhuratul ihram. Mahdhuratul ihram hiya a'malun yumna'u minha almuhrimu muddata ihramihi. Mahdhuratu alihram ni mambo ambayo yule ambaye kaweka nia ya hija anakatazwa kuyafanya kipindi ameweka nia hiyo ya hija. Bimaana kishafika katika ile mipaka ya kuweka nia, akaweka nia ya hija, kuna mambo ambayo haruhusiwi kuyafanya. Kuna mambo ambayo haruhusiwi kufanya nini? Kuyafanya. Insha Allah, katika nukta hii ya kwanza tutazungumzia almahdhuratu almushtaraka lirijali wan-nisa, mambo ambayo yamekatazwa ambayo wanachangia wanaume na wanawake. Bimaana wale ambao wameshaweka nia ya hija, sawa wawe wanaume au wanawake, kuna baadhi ya mambo ambayo wamekatazwa kuyafanya. Katika mambo hayo kuna mambo ambayo ni haswa kwa wanaume na kuna mambo ambayo ni haswa kwa wanawake na kuna mambo ambayo wanachangia wote. Katika huu muda tutazungumzia mambo ambayo wamekatazwa wanawake na wanaume wote kwa pamoja. Almahdhuru alawwal, kitu cha kwanza ambacho wamekatazwa wanawake na wanaume, halqu sha'ri ras, kunyoa nywele za kichwa. Bimaana akishaweka nia ya hija tayari ameshahirimia, sawa, kipindi hicho haruhusiwi kutoa nywele za kichwa chake. Faqad naha Allahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amekataza hilo. Faqala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadyu mahilla, wala msinyoi vichwa vyenu mpaka kifika kipindi kile cha kufanya nini, cha kunyoa. Tutakuja kutaja ni kipindi gani ambacho mtu anaruhusiwa kufanya nini, kunyoa. Tayib. Kwa hapa Allah subhanahu wa ta'ala akawa amezungumza cha kwanza hicho. Tayib. Na qad ajma'a ahlu al-ilmi ala annahu la yajuzu lilmuhrim halqu sha'ri ra'sihi hatta yatahallal. Wamekubaliana wanawazuoni kuwa haijuzu kwa yule ambaye ameweka nia ya hija kunyoa nywele za kichwa chake mpaka pale atahalalisha, hadi pale ambapo atahalalisha. Wa alhaqu bilhalqi saira awjuhi izalati ash-sha'ri min an-natfi waljazzi walqassi. Pia kunyoa si nywele za kichwa tu peke yake, hapana. Vile vile inaingia mtu kunyoa aina zote za nywele, mfano kutoa nywele za kwapa, kupunguza masharubu au kupunguza ndevu, sawa. Vyote hivi vimekatazwa kama alivyotaja Ibn al-Mundhir rahimahullah, ijma ya ahlul ilm katika hilo. Kwa hiyo ikiwa kama mtu atahirimia kisha weka nia ya hija, kila kipindi ameweka nia ya hija, haruhusiwi kutoa nywele zake za kichwa, haruhusiwi kutoa nywele zake za kwapa, haruhusiwi kukata masharubu, haruhusiwi kupunguza ndevu, sawa. Pia vile vile haruhusiwi kutoa nywele za chini ambazo pembezoni mwa matupu yake, haruhusiwi kufanya nini? Kuzitoa. Kwa hiyo ni kitu cha kwanza ambacho ni haram, sawa, ni haram kufanya nini? Kukitoa yule ambaye amehirimia, sawa, yeye mwanamke au mwanaume. Tayib. Almahdhuru athani, Kitu cha pili ambacho wamekatazwa wanawake na wanaume kukifanya wakati wameshatia nia ya hija, taqlimul adhfar au taqlimul adhfar, kufanya nini? Kukata kucha, sawa ni kucha za mkono au za mguu. Wa bihadha qala ammatu ahli alilmi, na hii ndio kauli ya wanawazuoni wengi. Waqad hukiya alijma'u alayhi, bali imepokelewa makubaliano ya wanawazuoni, imesimuliwa makubaliano ya wanawazuoni katika hili. Sawa. Qala Ibn Qudama rahimahullah, Ibn Qudama amesema ajma'a alulama ala anna almuhrima mamnu'un min taqlimi adfarihi illa min udhrin. Wamekubaliana wanawazuoni kuwa yule ambaye kisha hirimia hija, sawa, amekatazwa kutoa makucha yake isipokuwa kwa udhuru. Udhuru ni upi? Kuna mtu labda anale makucha ya kuingia kwenye nyama, yakiingia kwenye nyama yanamuuma, yule anaweza kalikata. Hii ni udhuru alipata. Au labda mtu kucha lake limekatika lile lenyewe, akiliacha hivyo litamsababishia matatizo, kwa anafika analimalizia tu kulikata. Hii ni udhuru. Lakini pasina ya udhuru haruhusiwi mtu kufanya nini? Kutoa makucha yake. Tayib. Kisha wakataja almahdhuru thalithu, kitu cha tatu ambacho amekatazwa mtu ambaye kwenye hija, at-tatayyubu fil badani au thiyab, kuweka manukato kwenye mwili wake au kwenye nguo yake atakuwa amevaa kipindi amehirimia hija. Sawa. Tayib. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar ambayo kwenye sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, wala talbasu min athiyabi shay'an massahu za'faran wala alwars, wala msivai katika mavazi ambayo yamepatwa na za'faran au alwarsu, ni katika aina ya manukato. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akakataza watu kuvaa mavazi ambayo yamewekwa manukato. Kwa hiyo hichi ni cha tatu ambacho kimekatazwa kwa mwanamke na mwanaume kipindi wamehirimia. Tayib. Lakini labda kama atakuwa amejipaka manukato kabla ya kuhirimia, hapo panakuwa hakuna neno. Yale manukato yakibaki katika mwili wake aliyapaka kabla ya kuhirimia, hapo hakuna neno, kwa sababu imepokelewa kwa mama yetu Aisha kama ilivyokuja kwenye sahihi mbili. Kuna siku Mtume swalla sallam alijipaka manukato kabla ya kuhirimia. Mama yetu Aisha akawa anasema kaanni anzuru ila wabid at-tib fi mafraq an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa muhrim. Kwa hii ni yale manukato ambayo aliyajipaka kabla hajahirimia. Kwa mama yetu Aisha akawa anaona ile athari ya manukato. Hii ilikuwa ni kabla, lakini mtu akishaweka tu nia haruhusiwi kupaka nini manukato kwenye nguo yake wala kwenye mwili wake. Tayib. Vile vile katika yale yaliyokatazwa kwa yule ambaye amehirimia, almahdhuru rabi aljimaa, tendo la ndoa. Wamekatazwa mwanamke na mwanaume kufanya tendo la ndoa. Wal aslu fi dhalika qawluhu azza wa jalla, na asili ya hilo ni kauli yake Allah aliposema faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Wal maqsudu birrafath fi al-aya aljimaa fi qawli akthar ahli al-ilmi, kama alivyotaja Imamu Tabari rahimahullah kwenye tafsiri yake kuwa makusudio ya rafath katika hii aya ni tendo la ndoa. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya akakataza watu kufanya tendo la ndoa kipindi wameshahirimia hija, na vile vile fusuq ambao tutakuja kuziona zimekatazwa, ambao mmoja wake katika fusuq ni ile ambayo tumeona ya kwanza, ile ambayo tumeona ya kwanza ambayo ni kukata kutoa nywele katika mwili, na ile ambayo tumeona ya pili katika fusuq ambayo tumeona ya pili.
Mtu kukata makucha, vile vile ambao tumeona mtu kupaka manukato, hizo katika fusuq. Ama rafath ni tendo la ndoa. Allah subhanahu wa ta'ala akakataza watu kufanya tendo la ndoa wakati wa hija. Na hapa kuna wakati tendo la ndoa linaharibu hija, na kuna wakati aliharibu nini hija. Tayib, wanasema kama walivyotaja wanawazuoni, wa ajma'u al-aqwal fi ma'na ar-rafathi al-manhi anhu au hal al-ihram annahu al-jima' wa muqaddimatuhu al-fi'liyya wal-qawliyya. Kauli sahihi katika hiyo aya, maana ya rafathu ni ambayo imekatazwa wakati wa hija ni tendo la ndoa na vile vitangulizi vya tendo la ndoa vya kitendo, vya kimatendo au vya maneno. Bimaana mtu asifanye matendo yote yale ambayo atapelekea katika tendo la ndoa, wala mtu asiletie kauli ambazo zitapelekea mtu aende kwenye tendo la ndoa. Vyote vimekatazwa, sio tendo la ndoa tu, bali na ule utangulizi wa tendo la ndoa. Sawa, hiyo ni maneno ya kumvutia mke wako kwenye ndoa au mume wako, au ni vitendo vya kumvutia, vyote hivyo vimekatazwa katika wakati mtu ameshahirimia. Waljima'u a'dham mahdhurati al-ihram, bali tendo la ndoa ndiyo katazo kubwa ambalo limekatazwa kwa mtu ambaye, katika mambo makubwa ambayo yamekatazwa kwa ambaye alishahirimia ni tendo la ndoa. Sawa? Tayib. Kisha wakasema idh yatarattabu alayhi khamsat umur, tendo la ndoa limefungamana na mambo matano. Al-awwal, jambo la kwanza, al-ithm, mtu akifanya tendo la ndoa wakati ameshahirimia anapata dhambi, na ni mke wake lakini anapata dhambi. Jambo athani, jambo la pili, fasadu nusuki hajjan kana au umra, mtu akifanya tendo la ndoa inaharibu hija yake wala umra yake, inaharibu kabisa tendo la ndoa. Wa bayanu dhalika anna aljimaa idha waqa'a qabla at-tahallul al-awwal afsada al-hajja bilittifaq. Ikiwa kama mtu atafanya tendo la ndoa kabla ya tahallul ya kwanza, kipindi hicho hija yake inaharibika kwa makubaliano ya wanawazuoni. Ama idha waqa'a ba'da tahallul al-awwal fahuwa muharramun lakin la yafsudu bihi, lakini akifanya tendo la ndoa kabla ya tahallul akifanya tendo la ndoa baada ya tahallul ya kwanza, kipindi hicho jambo kitendo hilo ni la haramu, lakini aliharibishi hija yake. Sawa? Hapa napenda tuelewe tahalluli maana yake nini? Tahalluli ya kwanza ni ipi na tahalluli ya pili ni ipi? Hija ziko aina tatu. Hija iko aina tatu. Sawa? Kuna hija ambayo ni al-ifrad. Hii al-ifrad ni mtu kuilimia hija peke yake bila ya umra. Anasema labbaika labbaika hajja. Huyu mtu akifika Maka kwenye nyumba tukufu anafanya tawafu ya kuwasili, tawafu ya kudumu. Kisha anafanya safa sa'yu ya hija, bina safa wa marwa ya hija. Kisha mtu huyu anabaki kwenye ihrami yake mpaka ile siku ya kuchinja, ndo anahalalisha, ndo ananyoa, anavua ihramu zake hivyo. Huyu mtu mwenye alifanya hija hii akifanya tendo la ndoa, hija yake inakuwa imeharibika. Bimaana akifanya tendo la ndoa kabla ya ile siku ya kuchinja, hija yake inakuwa imeharibika. Kuna aina ya pili ya hija ni al-qiran. Al-qiran ni mtu anairimia hija na umra kwa pamoja. Sawa? Akifika bimaana mtu huyu anahirimia umra, sawa, anaanza kwanza kuirimia umra, kisha anaingiza hija kabla ya kufanya tawafu ya umra.
Akimaliza umra yake anahalalisha. Atahalalisha lini? Ile siku ya kuchinja. Atahalalisha ile siku, bimaana atabaki kwenye ihramu yake mpaka ile siku ya kuchinja ndo anaharamisha. Sawa? Kwa hii ni kama ile ya kwanza, akifanya tendo la ndoa kabla ile siku ya kuchinja hajahalalisha, bimaana hajanyoa na kuvaa ihramu yake, hija yake na kufanya nini, inakuwa imeharibika. Inakuwa imefanya nini? Imeharibika. Tayib. Sasa kuna aina ya tatu ambayo ni at-tamattu. Hii aina ya tatu na hizi hija tutakuja kuzizungumzia nafasi yake inshallah, ili mtu azielewe kwa upana, lakini hapa nakuwa kuonyesha tu kwa hii nukta ambayo tuko nayo ya tendo la ndoa. Hii ya tatu ya atamattu ni mtu ambaye anahirimia umra katika yale masiku katika ile miezi ya hija, kuanzia mwezi wa Shawwal na Dhulqaada na Dhulhijja mwanzo anahirimia nini? Umra. Kisha akifika Maka anafanya, akifika kwenye msikiti wa Maka anafanya umra yake, anaimaliza. Akimaliza umra anafika na halalisha, ananyoa. Sawa. Hichi kipindi mtu akishatia nia ya hii tamattu, akafanya tendo la hija kabla hajamaliza ile umra na kuhalalisha na bimaana kunyoa, kipindi hicho mtu hija yake inaharibika. Sawa. Lakini ikiwa kama atamaliza hii umra yake akahalalisha, bimaana akanyoa, sawa, kisha huyu mtu huyu ikifika ile siku ya 8 tena ya kwenda kule nani Mina, ile siku ya Tarwiya, ataweka tena nia, afanye ibada za afanye hiyo hija mpaka siku ya kuchinja tena ahalalishe mara ya pili. Sasa ikiwa kama hichi kipindi ameshafanya ile umra yake akahalalisha, akafanya tendo la ndoa, kipindi hicho hii tendo la ndoa halitoharibisha nini hija yake, lakini ataandikiwa kuwa amefanya tendo la haramu. Ndio hapa agizo alivyosema. Sawa. Ikiwa kama atafanya tendo la ndoa kabla ya kuhalalisha ile tahallulu ya kwanza, ndio ile alishamaliza hija, alishamaliza ile umra kisha akahalalisha. Sasa kabla hajahalalisha akafanya tendo la ndoa, hija yake inaharibika. Lakini ikiwa kama atafanya tendo la ndoa baada ya kuhalalisha ile ya kwanza, sawa, amekuja akafanya umra yake, akamaliza umra, akahalalisha, akanyoa, akafanya tendo la ndoa, kipindi hicho anakuwa amepata dhambi, lakini anakuwa hija yake inakuwa haijaharibika. Nadhani hapo tutakuwa tumefanya tumeelewana. Athalithu, jambo la tatu, alfidia, atatoa fidia huyu mtu ambaye alifanya tendo la ndoa. Na tutakuja kuona nini maana, tutakuja kuona fidia ambayo atatoa ni fidia gani. Tayib. Kisha akataja lingine alqada, bimaana atailipa ile hija kwa sababu inakuwa haikukubaliwa, atailipa. Sawa. Jambo lingine wakataja ujubu almudhi fil fasidi min alhajj wal umra. Hichi ndio kitangulia, bimaana hapo hija yake na umra yake inakuwa imesharibika, kisha baadaye atakuja kufanya kuilipa. Hivi vitu vitano ambavyo kule atafanya tendo la ndoa. Tayeb. Kisha wakataja almahdhuru alkhamis, katazo la tano ambao ni kati ya mwanamke na mwanaume waruhusiwi kulifanya, inzalul mani bishahwa, kutoa mani kwa matamanio, imma bimubashara au istimna. Sawa atakuwa ametoa kwa kumgusa mwanamke au mume wake, au kwa kufanya punyeto, ile mpunyeto kwa kuchezea mwenyewe tupu yake, au nahwihi, au mfano wa hiyo. Sawa. Mtu akifanya hivi katika makatazo ambayo alikatazwa katika hija, ndio inaingia katika vile ambavyo tumetaja kule mwanzo, katika vile vitu ambavyo ni utangulizi wa tendo la ndoa, pia hii inaingia humo. Sawa.
Tayib, almahdhuru sadis, kitu cha sita ambacho kimekatazwa kwa mwanamke na mwanaume ukishahirimia, qatlu swaidi, kuua kile kinachowindwa. Sawa, wa huwa alhayawanu almaakulu albarri almutawahish kalhamam wa ghayriha au ghayruhu wa ghayrihi afwan, ni mtu kuua ule mnyama ambao unaliwa wa nchi kavu kama njiwa na vingine. Sawa. Wal aslu fihi qawlu Allah ta'ala, na asili ya hilo na kauli yake aliposema ya ayyuhalladhina amanu la taqtulu swayda wa antum hurum. Allah anasema enyi mlioamini, msiui kiwindwa au msiui mnyama wote ule ambao unawindwa kwa ajili ya kula kipindi mmehirimia. Sawa. Tayib. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akasema uhilla lakum saydul bahr, lakini vile vya baharini mmeruhusiwa, wa ta'amuhu, vile ambavyo vinapatikana baharini mmeruhusiwa, mfano samaki mnaruhusiwa kuroa vya baharini. Kisha Allah akasema mata'an lakum walisayyara, yani manfa'ata liman kana minkum muqima au musafira. Kwa hiyo ni manufaa kwenu kwa yule ambaye ni mwenyeji wa Maka au yule ambaye ni msafiri. Kwa hiyo viwindo vile vya baharini vinaruhusiwa, samaki za baharini zinaruhusiwa kufanya kuroa na kula. Wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum huruma, lakini mmeharamishiwa vile vya nchi kavu medamu mko katika ihram zenu mmehirimia. Usiwindi njiwa wala kenge wala vingine ambavyo vinaruhusiwa kuwinda mle, msiwindi kipindi mmefanya nini, mmehirimia. Na tukuchakuna fidia hivyo vitu, ukiwinda fidia yake ni ipi? Sawa. Almahdhuru sabi, kilichokatazwa cha saba, aqdu nikah lilmuhrimi wa lighairihi, yule ambaye amehirimia kufunga ndoa au kufungisha ndoa ya mwingine. Sawa, kama ilivyokuja kwenye sahihi hadithi ya Uthman, Mtume sallallahu alayhi anasema la yankihu almuhrim wala yunkih wala yakhutub, yule ambaye amehirimia asiowi wala asiozeshi wala asichumbii. Fayahrumu ala arrajuli an yatazawaja, kwa hiyo ni haramu kwa mwanaume kuoa. Wayahrumu ala almar'ati an tatazawaja, na vile vile ni haramu kwa mwanamke kuolewa. Wayahrumu ala arrajuli an yuzawija mawaliyatahu, na vile vile ni haramu kwa mwanamume kumwozesha yule ambaye ni wali wake. Yeye ni wali wa mtu, binti yako au labda dada yako, ni haramu kumwozesha wakati mko kwenye hija, mshahirimia. Wa bihadha qala jumhuri ulama min almalikiyya washafi'iyya walhanabila khilafan li Abi Hanifa. Na hiyo ndio wamezungumza wanawazuoni wote, jumhuri ya wanawazuoni katika madhehebu ya Malikia na Shafi'ia na Hanabila, isipokuwa tu waliokwenda kinyume na hilo ni katika madhehebu ya Abu Hanifa. Kwa hiyo mtu ambaye amehirimia asifungi ndoa, iwe ni mwanamke au mwanaume, na wala asiozeshi akafungisha ndoa. Sawa. Almahdhuru thamin, kikatazo au makatazo ya nane kilichokatazwa, alkhitba, kuchumbia. Mtu asichumbie wakati yuko wapi? Kwenye ihram, au asichumbiwi mpaka mje kuhalalisha kile kipindi cha ule wakati mnahalalisha, mmeshanyoa ile siku ya kuchinja, ndio mnaruhusiwa kufanya yote ambayo tumeyataja. Lakini kile kipindi mmehirimia kabla mjahalalisha, hamruhusiwi kufanya yote ambayo tumefanya nini, tumeyataja hapa. Sawa. Ndio anasema wa dhahiru nahyi at-tahrimu kan-nikah. Kwa hiyo hapa kwa kiuinje tu katazo la ndoa ndio lile katazo la kuchumbia, na hili tumelitaja katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wala yakhutub, mtu asichumbie.
Kwa hiyo haya ni katika mambo ambayo yamekatazwa kwa mwanamke na mwanaume kuyafanya wakati wameshatia nia ya hija, ni haramu wao kufanya mambo kama haya. Kwa insha Allah tutaendelea kutaja mengine, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka, wa barakallahu fikum.